DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Juhudi za kutafuta makubaliano ya kusitisha vita zinaendelea huku Israel ikiendelea na mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tajiri kiviwanda na zile zinazoinukia kiuchumi za kundi za G20 wanakutana huko nchini Brazil. Na Marekani imezionya Rwanda na Kongo kujiepusha kutumbukia vitani. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Marekani imemtuma nchini Misri mratibu wake wa masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini kama sehemu ya juhudi za kutafuta makubaliano ya kuachiwa huru mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Mjumbe huyo wa Marekani kesho Alhamisi anatarajiwa kuelekea nchini Israel. Kwa mujibu wa kundi la Hamas, tayari kiongozi wake Ismail Haniyeh yuko mjini Cairo kushiriki mazungumzo hayo, ikiwa ni siku kadhaa baada ya wasuluhishi kutoa tahadhari kwamba uwezekano wa kupatikana makubaliano ya kusitisha vita yamefifia licha ya kufanyika mazungumzo mara kadhaa. Qatar na Misri wamependekeza mpango wa kuachiliwa huru mateka, huku Israel ikitakiwa kusitisha vita na kuwaachilia huru wafungwa wa Kipalestina, lakini mpaka sasa Israel na kundi la Hamas wameshindwa kukubaliana juu ya mpango huo. Vita vikali vimeendelea kutikisa ukanda wa Gaza leo Jumatano, wakati mashirika ya msaada yakionya juu ya kitisho cha kutokea baa la njaa. Rio de Janeiro. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tajiri kiviwanda na zile zinazoinukia kiuchumi za kundi la G20 wanakutana leo Rio de Janeiro nchini Brazil, katika wakati ambapo ulimwengu unakabiliwa na vita viwili vinavyoendelea katika mabara mawili tofauti. Majadiliano kwenye mkutano huo yanatarajiwa kujikita zaidi kuhusu vita nchini Ukraine vilivyoanza takriban miaka miwili iliyopita na vita vya Israel vinavyoendelea ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye anashiriki mkutano huo, amekutana na Rais Luiz Inacio Lula da Silva leo katika wakati ambapo kuna mvutano wa kidiplomasia baada ya kiongozi huyo wa Brazil, ambayo ni mwenyekiti wa sasa wa G20, kufananisha vita vya Gaza na mauaji ya halaiki yaliyofanywa na utawala wa Manazi wakati wa vita vya pili vya dunia. Marekani jana ilisema inapingana na kauli hiyo ya Rais Lula, lakini msemaji wa wizara yake ya mambo ya nje Matthew Miller alikataa kuweka wazi juu ya kitakachojadiliwa kati ya Waziri Blinken na kiongozi huyo wa Brazil. Brussels. Utafiti wa maoni uliofanywa na Baraza la Ulaya linalohusika na masuala ya sera za kigeni umeonyesha asilimia 10 ya wananchi wa Ulaya ndio wanaoamini Ukraine inaweza kuishinda Urusi katika uwanja wa vita. Utafiti huo uliochapishwa leo Jumatano kuelekea kumbukumbu ya miaka miwili ya vita vya Ukraine umekuja katika wakati ambapo serikali mjini Kiev imekwisha kiri kwamba inakabiliwa na changamoto katika uwanja wa vita na ina mashaka juu ya uungaji mkono wa nchi za Magharibi. Utafiti huo umefanywa mwezi uliopita katika mataifa 12 wanachama wa Umoja wa Ulaya, na wastani wa asilimia 20 ya waliohojiwa wameonyesha wanaamini Urusi itashinda vita hivyo, huku asilimia 37 wakisema mgogoro huo unaweza kumalizika kwa kufikiwa makubaliano. Aidha, asilimia 31 wamesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuisaidia Ukraine kuyarudisha maeneo yake yaliyonyakuliwa na Urusi. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Brussels. Umoja wa Ulaya umekubaliana juu ya kupiga marufuku uingizaji bidhaa kwenye kanda hiyo kutoka makampuni matatu ya China bara na kumworodhesha waziri wa ulinzi wa Korea Kaskazini miongoni mwa waliowekewa vikwazo vipya kuelekea kumbukumbu ya miaka miwili ya vita vya Urusi nchini Ukraine. Hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya ni ya 13 ya kupitisha vikwazo tangu Rais Vladimir Putin alipoivamia Urusi Februari mwaka 2022, vikiwalenga kwa ujumla kiasi maafisa 200 pamoja na makampuni na hasa kutoka Urusi, yanayohusishwa na vita hivyo. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameunga mkono makubaliano hayo yaliyofikiwa na nchi zote 27 wanachama umoja huo, akisema yatazidi kuizuia Urusi kuwa na uwezo wa kupata droni. Makampuni ya China yaliyowekewa vikwazo yanatuhumiwa kuhusika katika kuisambazia Urusi teknolojia nyeti ya utengenezaji silaha za kijeshi. Umoja wa Mataifa. Marekani imezionya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisema nchi hizo zinapaswa kujiepusha kutumbukia kwenye vita. Kauli ya Marekani imetolewa na mjumbe wake katika Umoja wa Mataifa kwenye mkutano wa dharura uliofanyika kuhusu Kongo. Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi wanaituhumu Rwanda kwamba inaliunga mkono kundi la waasi linaloendesha hujuma zake mashariki mwa Kongo kwa lengo la kutaka kudhibiti sehemu kubwa ya rasilimali ya madini katika eneo hilo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.